Kuna kitu kimoja Nenge naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, ngoma zako ambazo waga unafanya na Marioo ni kama waga zinakuwa underrated fulani, yani watu kama waga hawazipagi time yani, kwa sababu tumepita Planet Bongo pale kuna lile deka noma kabisa, this time kuna Maokoto, ni kama collab yako wewe na Marioo still bado kama watu
Deka ilifanya vizuri kwa namna ambavyo imefanya. Na tunashukuru Mungu Maokoto inaenda kufanya vizuri kwa sababu ndo kwanza nyimbo ina siku 3, lakini matukio yake ni mazuri sana. Marioo ni msanii bora na mahiri sana inapokuja swala la uandishi, uimbaji na hata ideas na vitu vingine. Kwa hiyo tunapotengeneza kitu mimi naamini na inafika, kwa sababu hata Deka ni nyimbo ambayo naitumia kwenye performance na imenipa michongo mingi na ni nyimbo ambayo mpaka kesho it's a classic. Kwa hiyo Maokoto it's a piano vibe, lakini piano la kitofauti ambalo lina ujumbe ndani yake, lina mziki ambao mtu anapaswa kusikiliza. Na tumetengeneza hii sio kwa kuwataka mabosi, lakini kuonesha pia waajiri watambue mchango wa waajiriwa wao, kwa sababu pia na wenyewe wanaacha vitu vingi kwenda kwenye ajira. Let's say hata wewe unapokuja kazini kuna vitu ambavyo labda ungeweza kuvifanya ukiwa nyumbani, au kuna vitu kibao umeachana navyo, umeamua kuja kwenye. Kwa hiyo unapofika tarehe za Maokoto, mwajiri lazima azingatie kwamba na wewe ni mtu na una watu nyuma yako wanakutegemea, na wewe pia una vitu unataka kuvitimiza. Kwa hiyo hilo ni lengo, na hii tumefanya kwa ajili ya watu wote, na mimi naamini collab yangu na Marioo ni kati pia collab bora ambazo tumewahi kufanya. Mara nyingi nafanya collab na watu ambao mpaka una watu wamerudia ya pili kwa sababu kuna kitu nilikiona. Yeah.
Ile dancing ya Ngosha wana man unaionaje?
Iko poa. Yeah, iko poa. Brother Fidi ameniambia sasa hivi anaendelea kuitengeneza dance yake na kujifunza. Kwa hiyo kama anaruka mateke na nini. Yeah, unajua he's my brother na napenda anachokifanya. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante pia.